Basi watu wa Tetu na Nyeri, hamjambo, Muriega. Basi kwanza kabisa wacha nishukuru rafiki yangu seneta wa hapa Mheshimiwa Wamatinga pamoja na wabunge na viongozi wa hapa Nyeri kwa kutukaribisha hapa Tetu kwa mambo ya empowerment. Mimi nimekuwa rafiki wa kaunti wa Nyeri kwa muda mrefu sana. Nikiwa governor ya Uasin Gishu term ya kwanza, tulikuwa na governor wenu marehemu Gachagua. Huyu Wamatinga wakati huo alikuwa bado mtu ya mkono, nilikuwa bosi yake. Lakini ya Mungu ni mengi, mesa inaweza binduka na ule ulikuwa bosi yake akakuwa bosi yako. Kwa sababu kule bunge la Senate Mheshimiwa Wamatinga sasa ni bosi yangu kwa sababu yeye ni commissioner. Ya pili, Mheshimiwa Mwangi Kiunjuri, wewe unajua wewe ni mtu ya Rift Valley. Na nimesikia umeongea hapa Kikuyu, ukaongea ukaongea. Mimi sina bahati kama Osoro. Kwa hivyo mimi sijui Kikuyu. Lakini nilisikia kama ulisema kuna saitani wawili hii Kenya. Na ni wa Kikuyu na Wakale. Wewe, mimi sijui ulikuwa unasema nini. Lakini sisi si saitani. Sisi ndio Mungu aliweka Kenya hii tupeleke Kenya mbele. Kwa hivyo sisi na nyinyi, na msikie watu ya mlima. Unajua nasikia vile watu wanaanza kuongea hapa, hey, my friend, hakuna mahali tunawachania na nyinyi. Watu wapige siasa ya kuteremuka, ya kupanda. Hii mto iliwekwa Nakuru, haitasimama na haitarudi nyuma. Kuna wakati mto itateremuka na irudi. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishie kama kiongozi la bonde la Ufa ya kuwa sisi na watu wa Mlima Kenya na watu wa Kenya wote tutatembea barabara moja kushikana na kupeleka maendeleo mbele. Ya pili, huyu Kiunjuri tu amesema ati sisi shida yetu tunawinda pamoja, lakini saa ya chakula ndio tunagombana. Mimi naona hapo kidogo mko na kalaba, kwa sababu wakati ya 10 yenu sisi tulikuwa Wakristo waadilifu, tukaishi hapo kwa Exodus 2017. Usione wivu wa mali ya jirani, mukakula 10 bila break. Ati sasa mnataka kutuambia story ya one time. Wacheni mchezo nani? Wacheni mchezo. Hata nyinyi kaeni hapo kwa Exodus 2017, usimuone wivu. Ekatiguo. Kwa hivyo mimi si kama Osoro. Osoro amesema ombi kura. Hiyo haiwezekani. Sisi tunaomba kura ya 27 10 bila break. Na mapema ndio best. Ama namna gani? Na mimi niwahakikishie hata watu wapige kelele namna gani, Mheshimiwa Wamumbi, maendeleo ya Mount Kenya ile rais na Kenya Kwanza waliahidi, sharti tuyatimize, kwa sababu kulingana na hiyo maagano ndio tuko na hii serikali. Na wale wamesoma wanajua for every force there is an opposite reaction. Nyinyi mkijaribu kwenda, kuna wengine na force nyingine hiyo watakuja namna hiyo. Tukubaliane na nyinyi. Mungu alituweka Kenya hii kwa sababu nzuri. Tukae kae hapa tusukume maendeleo ya Kenya mbele. Ya tatu, nyinyi mnaona PS Wachira ameketi hapa. Huyu huyu Wachira huyu si ni mtu ya Thitima? Mimi niwaulize nyinyi watu ya Tetu, wale hamuna stima, mnataka kukaa mpaka 2027 mungoje stima? Na unajua katiba ya Kenya inasema kushinda kura ni 50 plus 1. Wacha niwapatie hadithi ndogo.
Mheshimiwa Rais William Ruto huyo unamuona hapa ni mtu alitafuta kura ya mjumbe kule kwetu kwa constituency yangu ya nyumbani. Wakati alikuwa anatafuta kiti ya mjumbe, kuna baadhi ya wale mabroka wa siasa walikuwa nasema huyu atakuwa mbunge one term. 97 ikaisha 202, William Ruto mbunge Eldoret North, huyu one term. Wakakaka Ruto bado ataenda nyumbani, deputy president bado tu wako pale tu, huyu hakuna mahali anaenda. 22 William Ruto ni president, bado wako kwa ile center ya nyumbani. Unaweza kuwa unarukaruka na kusema oh, hatutaki hatutaki, na akikuwa 2027 rais. Sasa wale wanawaambia mngoje maendeleo, wakishika serikali mngoje mpaka 2032. Nyinyi watu ya Nyeri mtakubali? Na msijaribu watu ya Nyeri na watu ya Mount Kenya kuunda serikali na kuacha ile serikali mumeunda. Ni serikali gani tena mnaenda kutafuta kwa msituni gani? Kwani unatafuta serikali, unaenda mawindo, unaambia mama na watoto weka maji kwa moto, unaenda kutafuta unga, ukishatafuta unga unaanza kutafuta unga ingine. Muko na serikali saa hii ambaye ni serikali yenu, ambaye ni serikali mlichangia. Na kwa hivyo tubaki kwa hii serikali, tushikane na Wakenya wale wengine na tujenge hii taifa la Kenya iende mbele. Na hakuna vile tutarudi nyuma kama taifa la Kenya. Lazima tushikane, lazima tupeleke maendeleo iende mbele. Kwa hivyo mimi nawaomba kama wananchi wa hapa Nyeri na hapa Mlima Kenya yote, tuendelee kuungana, tupeleke maendeleo mbele, na ikifika hiyo 27 mimi naombea kura William Ruto 10 bila break, kwa sababu kama kuna watu wanajua kupiga hesabu ya biashara ni watu ya Mlima Kenya na Wakikuyu. Indicators ya cost of living ni mafuta, bei ya chakula na malipo ya ukulima. Sasa nyinyi watu ya hapa Mlima Kenya, kahawa imefika 150, 160 per kilo. Ile unga ilikuwa 2 something, iko 1 something. Barabara ndio hizi inatengenezwa. Lakini kuna watu wenu wanataka kuharibia nyinyi maneno. Unajua hata ukiendesha mambo mingi, kuna mambo ya kusema hadharani na iko mambo wazee wanasema saa ile kila mtu ameenda, na sio wazee wote. Unajua kuna watu wazee kwa miaka, lakini kwa tabia ni teenagers. Pia hawa hawaruhusiwi kukaribia huko. Kwa hivyo mchunge sana watu wa Mlima Kenya, kwa sababu kuna watu watatoa siri zenu. Kenya hii tuanze kujua kumbe ni kwa mlima ndio barabara kilomita mingi ya lami imetengenezwa. Kumbe kwa hii mlima ndio watu wengi wamepewa sitima. Unajua nyinyi hamjui kuna kaunti watu wako na 15%. Na unaona tu hapa Alex amekaa tu namna hii. Wewe unafikiri stima kufika hapa 75 80% ni kwa sababu Wakenya wale wengine hawataki stima? Ni watu kujipanga na kukaa namna hii, jioni wazee wanaota moto wanapanga madhira na watu wakae kama Wamumbi. Kaa hapo kwa serikali Wamumbi kutakuwa kitu. Na niwaambie watu ya Nyeri, uongozi si kama bendera ati unapandisha asubuhi unashukisha jioni. Ikiondoka, my friend, utatafuta usikie. Wale viongozi wenu mnaona wanasimama kwa laini ya maendeleo, shikilia hawa. Shikilia mama county, shikilia waheshimiwa wabunge, na mshikilie huyu senator rafiki yangu Mheshimiwa Wamatinga huyu, ili tuweze kwenda mbele. Nikimaliza, Mwangi Kiunjuri, wakati tulimaliza hii uchaguzi ya 2022 niliitwa kwenye Citizen TV, wakaniuliza unaonaje hii mambo ya Raila Odinga? Nikawaambia kwa darubini yangu atakuja kwa serikali. Vile mimi naona hata hii watu wanatoroka serikali saa hii, Kwa darubini ya Mandago, na niliwaambia hii vitu msiweke wapi? Kwa darubini yangu naona hii watu wakirudi kwa William Ruto, ule mtu atakuwa na taabu ni ule alikuwa naimbanga huko nje one time. Ule akirudi namna hii, wewe ndio utabaki kwa roundabout peke yako ukijiuliza watu walienda left ama walienda right, kumbe walienda kwa Ikulu. Asanteni sana na Mungu awabariki. Mimi nimekuja na mchango wangu wa shilingi 200,000.